Mimi nawaza shida ni nini? Unajua hapa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, niseme nisiseme? Sehemu kama hii wageni waalikwa ni sehemu ambayo tunakwenda taratibu. Yaani hapa ni sehemu ya kudhihirisha kwamba kweli unampenda mpenzi wako. Yaani kwa wale wenzetu hawanaga aibu. Yaani yale majina yote mchungaji, shuka bwana harusi, shuka. Yaani ngoja nikupe mfano. Kwa mfano, umesema anaitwa happiness, furaha. Basi mpe yale majina mengine matamu matamu ambayo kila siku akiwa anakuona atakuwa na tabasamu. Oh my love, sweetheart, nyongo mkaliaini, my watermelon. Oh, ukiona haitoshi baba mchungaji unadhani ataugua kisukari, basi mpe hata majina ya dawa, my fancy my Corolla queen. Oh my God, aspirin. Oh, nenda taratibu bwana, hivi vitu havitaki haraka, nenda taratibu. Au kuna mtu mwingine huku nyuma? Sasa jiamini sasa, taratibu, mpe yale majina yote ambao mmesave kwenye simu yale. Yale sitaki kusema. Karibu sasa kwa kujiamini.
Kwanza kwenye simu ameseviwa my head. My head. Mke wangu, kipenzi cha roho yangu.
Bibi harusi, hii ndio tekniki ya kumchanganya mume wako. Yaani ukiwa unafika tu anatoka kazini, anatoka kanisani, unamchanganya kidogo, unacheza cheza kidogo, mkoroge koroge, mtoto akilala yule achanganyikiwe. Kwa sababu mtoto umeumbika, mtoto macho please call me, mtoto ukiangalia nyuma shape ya kwako na ya wenzake. Piga makofi na vigelegele. Yaani wazungu wanasema kama hili ni jiko, basi ni jiko la umeme, wengine wakasome. Mwanamke kujiamini bwana, mwanamke stara. Angalia kwanza jicho linapanda linashuka linataka kudondoka. Mwanamke stara bwana, oh my God Jesus. Bwana harusi bwana, mbele yako kuna kifaa, hicho ndio kifaa. Yaani mmeshakuwa mwili mmoja, baba na mama wamesema bwana, yeye ni mwili mmoja. Na